Na nilichokivuna zaidi na kukumbushwa mbali ni ile somo lililozungumzwa na kijana katika kuitafsiri aya isemayo arrijalu qawwamuna ala nisa bima faddala Allahu ba'dhum ala ba'd wa bima anfaqu ila akhir al-aya, kwamba wanaume wana daraja ya juu zaidi, kwa maana ni wasimamizi wa mambo ya wanawake wanaume. Na ukitaka ujue hata ile aya Mwenyezi Mungu anayosema lidhakar, ni aya hiyo eh? Kwa nini mwanaume anapata mara mbili? Ni uzito mwanamume aliopewa na Mungu kwa kufadhilishwa kuwa yeye ni msimamizi wa mambo ya wanawake. Na hilo wanawake wala tusilete ubishi. Ukaona katika mirathi amefariki baba yako, ukasema kwa nini kaka yangu apate mara mbili mimi nipate kimoja? Haiwezekani, na kwenda mahakamani. Utakuwa umejizulia uzushi mkubwa na madhambi makubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kukengeuka sheria ya Mungu aliyoiweka kwa viumbe wake kupitia Mtume Muhammad. Na hilo wanatafiti wa kisayansi walifeli. Siku moja pale Cairo, Masri, kulikuwa na wanamama wawili ambao walijifungua hospitalini. Mmoja baada ya kujifungua, wale madaktari walio wafanya wale hata wale kina mama wakajifungua walishindwa kutatizika kwa watoto wale waliowachanganya, wakashindwa kubaini, maanake mtoto mmoja ni wa kiume na mmoja ni wa kike. Sasa wale kina mama kila mmoja anamtaka mtoto wa kiume, kila mmoja anasema mtoto wa kiume ni wa kwangu. Madaktari wametatizika, na mtoto akiwa mdogo tunajua takriban huwezi kujua anafanana na nani kwa haraka haraka, lakini kila mmoja anasema wa kiume ni wa kwangu, wa kiume ni wa kwangu. Sasa wale madaktari professional walishindwa kuamua kesi ile, ikabidi wamuite Sheikhul Azhari, yule mkuu wa Jamiatul Azhari Sharif pale Cairo, kwamba bwana, tunaomba tusaidie, tumetatizika. Hawa kina mama wamejifungua, hawajui mtoto ni wa nani wa kiume wala wa kike ni wa nani, wote wanasema wanamng'ang'ania mtoto wa kiume. Alichokifanya Sheikhul Azhari wa miaka hiyo, akasema naomba maziwa yao. Vikachukuliwa vikombe vya kahawa viwili, yule akakamuliwa mama mmoja na mwingine pia akakamuliwa kwenye kikombe kingine, akaambiwa tuvipime katika mizani. Unajua ile mizani unapimia dhahabu eh? Gold au fedha, sio? Basi kikombe kimoja kilishuka chini, kingine kikapanda juu. Sheikhul Azhari akahukumu, akasema hiki kilichokuwa kizito ni cha mwanamume na hiki kilichokuwa chepesi kilichonyanyuliwa ni cha mwanamke. Kwa hiyo hichi chepesi atakuwa ni mama aliyejifungua mtoto wa kike, na hiki kizito itakuwa ni mama aliyejifungua mtoto. Basi tatizo likawa limemalizika pale.
Sallu Mtume Muhammad.
Lakini alitumia nini? Arrijalu qawwamuna lidhakari mithlu hadhi. Kwa hiyo ikaonekana mwanaume bado ana uzito. Haimaanishi ya kwamba mwanamke hawezi akatawalia mambo ya wanaume. Tunajua kuna nasi ya Mtume Muhammad inasema wamepata hasara wale ambao jambo lao limetawaliwa na nani? Lakini ni umuru diniya walaysa dunyawia, walaysat Ni mambo ya kidini na si ya kidunia. Mwanamke hawezi kuwa imamu, umeeleweka vizuri? Hawezi kuwa mufti, hawezi kuwa kadhi kwa upande wa dini, lakini kidunia mwanamke anaweza kuwa mkuu wa mkoa, anaweza kuwa mkuu wa wilaya, anaweza kuwa rais kama mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Hili lieleweke, tusichanganye mambo mawili kwa wakati mmoja. Sisi tumefahamika vizuri eh? Kwa sababu serikali yetu haina dini, isipokuwa wananchi wana dini na wana uhuru wa kuabudu dini waitakayo. Na mama yetu haongozi Waislamu tu, anawaongoza wenye dini Waislamu na Wakristo na wapagani wasiokuwa na dini na mabudha na watu wengine wasiokuwa na dini wenye dini zao zingine, wote wanaongozwa pia, si kwa mujibu wa Qur'ani. Rais, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, DC sijui hawa wanaongoza kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo usilete fatwa kwamba mwanamke hafai kuwa kiongozi, amekula hasara, mwenye kutawalisha jambo lao, lenye kutawaliwa jambo lao na mwanamke. Umuru duniawiya la ba'sa, lakini umuru diniya mamnua. Imeleka vizuri? Hadha huwa. Tumesikia vijana wamezungumza maneno mazuri kama tulivyosema ya kufaa kusomwa maulidi na shawahidi mukhtalifa, lakini pia kuna ushahidi wa wale wapingao maulidi. Sasa inategemea umeelewaje, na wakitumia sana hadithi isemayo man ahdatha, hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim, Man ahdatha fi amrina hadha ma laisa minhu fahuwa raddu. Katika njia mapokezi ya Imam Muslim wanasema man amila amalan sawa laisa alayhi amruna fahuwa raddun, mwenye kufanya jambo ambalo si jambo letu katika dini yetu, hilo ni lenye kurejeshewa, lenye kurejeshwa kwake yeye mwenyewe. Lakini tunauliza swali, je, inkana minhu, ikiwa linatokana na dini halitokuwa raddu, kwa sababu lipo katika dini. Kwenye maulidi watu wasoma Qur'ani. Amesema hapa kijana, watu wanazungumza siratu adhatia ya Mtume Muhammad, watu wanamswalia Nabii Muhammad. Sasa haya yote si katika dini? Koli lililoelezwa mwenye kuzusha, man ahdatha fi amrina hadha, mwenye kuzusha katika dini yetu hii, ma laisa minhu, kile ambacho hakipo katika dini. Hili la maulidi lipo katika dini, ukileta halipo katika dini fahuwa raddu, hilo ni lenye kurejeshwa kwako mwenyewe, wala amali yako itakuwa haikubaliki.